Habarini wa ndugu, okay, ni Mwalimu Sima Maige. Okay, leo nitaomba ni share kitu kimoja na nyie katika siku ya leo. Kitu hicho kitaenda kwa jina la maamuzi yako. Maamuzi yako, kuwa serious na maamuzi ambayo unayafanya. Okay, nitaomba nifundishe hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho kina ndani yake kinabeba vitu vikubwa sana, ndani yake kinabeba mafanikio makubwa sana. Maamuzi ndani yake ndiyo kuna utawala, ndani ya maamuzi ndani yake ndiyo kuna kumiliki, ndani ya maamuzi ndiyo ndani yake kuna vitu vikubwa utaenda kuvitegemea katika maisha ya baadaye. Yaani maamuzi ambayo unayafanya in these times ndiyo yata affect yale mafanikio yako ya next years ambazo zinakuja. Okay, leo nitakufundisha kwa kwenda hivi kwamba uyatambue na uyasimamie maamuzi yako ambayo unayafanya katika siku ya leo. Katika maamuzi kuna mtu Mungu kamtumia kuhakikisha yale maamuzi ambayo unayafanya yapo sahihi. Hapo nadhani hujanielewa. Yaani katika kile ambacho unakiamua leo, nyuma yake Mungu kuna mtu au Mungu kuna nabii kamtumia ili kuhakikisha maamuzi yako ambayo unayafanya yanaenda kutengeneza kitu kikubwa. Nadhani hapo bado hujanielewa. Yaani leo umedecide ufanye hichi kitu huku ukitegemea kitu kikubwa mno. Na labda nikufundishe kitu kimoja. Ndani ya kufanya maamuzi kunakuwa na vitu vikuu vifuatavyo. Unapofanya maamuzi ndani yake lazima kuna somewhere else utafanya risk taking. Yani kuna pahara utafanya risk taking yoyote ile. Yani ukiamua leo kwamba nipite njia hii, hapo hapo hiyo njia itapatana na vitu vya kuriski. Sasa always Mungu ili akuinue, au always Mwenyezi Mungu ili akubariki mibaraka yako, ni lazima anaangalia moyo wako umeamua kitu gani. I think hapo umenipata. So maamuzi ambayo unayafanya in these times ina affect yale majibu ambayo Mwenyezi Mungu anayotarajia kukupatia. Yaani kitu utakachokiamua hapa leo, ninakuhakikishia ni lazima nyuma yake Mwenyezi Mungu atakutumia kitu cha kufanikisha. Yaani for example, umeamua leo kwamba nipitie njia hii, au umeamua leo kwamba nipite hii njia nikiamini kwamba itanifikisha mahala sahihi. Hapo nyuma yako Mungu kuna nabii kamuandaa ili akufanikishie, au kuna mtu wa muhimu kamuandaa ili akufanikishie. Kama nimefikisha kusema chaneli yangu inafundisha maneno ya Mungu, au chaneli yangu inajaribu kuzalisha kizazi chenye kuzifahamu haki zake, au chaneli yangu hii ya YouTube au chaneli yangu za mitandao mingine yote ya kijamii inajaribu kuzaa vizazi vyenye kutambua haki zao, au vizazi vyenye kusimamia maisha ya mafanikio always. Ndio maana ninakufundisha kitu cha muhimu. Ukisoma ile 7:3, Wafalme wa Pili sura ile ya 7:3, na kabla hujaenda hiyo Wafalme, baada ya kuona 7:3, ukirudi nyuma kwanza, Biblia inaniambia kwamba Biblia ukiwa unaisoma bana, au maneno ya Mungu ukiwa unayasoma, yanakuwa kama vile yanaenda mbele yanarudi nyuma, yanaenda mbele yanarudi nyuma. So be care once unapo study neno la Mungu, kwa sababu kuna vitu na kuna ufahari mkubwa umejificha kwenye maneno ya Mungu. Umeona? Biblia inaniambia kwamba akatokea watu wanne walio wenye ukoma ambao hawawezi chochote. Sisi watu wa afya tunasema kwamba wenye ukoma hadi kishindo chao, yani kishindo chao kusikika hata sisimizi ni sawa na kishindo cha sisimizi. Yani mtu mwenye ukoma hata akiwa anatembea hasikiki kwa urahisi. Sasa Biblia inaniambia kwamba wakatokea wenye ukoma, na katika nchi ile au katika eneo lile wenye ukoma, wao wenye ukoma walikuwa hawana chakula, walikuwa hawawezi chochote. It's just like kwamba upo katika wakati huu kwamba unapitia changamoto fulani, kwamba kuna power yoyote ya kukufanya kwamba ujikwamue katika hiyo shida. Yani huna uwezo wote wa kufanya kwamba ujikwamue katika hiyo shida.
Yaani sio kwamba there's no solution. Solution ipo, lakini wale wakuu hauna mtu wa kukusemea katika wale wakuu. Ndio hao waliokuwa wakoma. Wakoma wanaona kwamba pahala pale kuna chakula, lakini hawana mtu wa kuwapeleka mahala pale, hawana uwezo, hawana ile power ya kuwafikisha mpaka pale. Lakini Biblia inaambia kwamba katika mioyo yao wakaamua, wakasema sisi ni wenye wakoma na sisi tumetengwa, basi tuamue jambo, tukikaa hapa bado tutaendelea kufa. Ndivyo hivyo, mtu wa Mungu, kuna mawazo katika maisha yako yanakuja mawili mawili kwamba nikifanya hii plan mbona nitaanguka zaidi, au nikikaa tena hapa hapa mbona nitaanguka zaidi zaidi. Katika yale maamuzi ambayo unayafanya, ndio maana nimekwambia kwamba kuna ambatana na risk taking. Ewe fanya na ndani yake weka faith, na ukisha kuweka faith muitie Mungu naye atakuonekania. Na nimekwisha kuambia kwamba unapofanya maamuzi nyuma yake Mwenyezi Mungu anakuandalia nabii wa kukutabiria kwamba huenda nyuma yako kuna nabii amekwisha kutafsiri, na huenda wewe ukatumika kama yaani wewe, huenda wewe mtu uliofanya maamuzi sahihi ukatumika kama mtu wa kukamilisha unabii wa mtu fulani. Hapo nadhani nimeliweka sawa. Yaani wewe ambao unajitikisatikisa katika maamuzi yako, yaani wewe ambao unajigonga gonga katika maamuzi yako, huenda wewe ndio unatumika kama kukamilisha unabii wa mtu fulani, au huenda wewe ndio unatumika kama kukamilisha unabii uliotabiriwa na profeti fulani. Yaani unavyojikanyaga kanyaga sasa hivi kwamba nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi, huenda wewe mwenyewe hapo hapo ndio unatumika kama source au unatumika kama njia ya kukamilisha unabii wa profeti fulani. Biblia inaambia kwamba wakaamua waende. Na hapa nyuma ukisoma 6:32 au 6:26 na kuendelea, Biblia inaambia kwamba akatokea nabii mkubwa Elisha baada ya kuona kwamba wale wana wa Israeli wamefanya dhambi and their eight, kwa sababu ile njaa ilitabiriwa huko mwanzo, njaa iwapate. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 kuendelea mpaka 7 na kuendelea. Hasa akatokea nabii baada ya kuona kwamba watu wamefikia, njaa imefika katika kikomo, akatabiri akasema kwamba panapo majira kama haya, kesho panapo majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli kadhaa. Akatabiri kwamba kitauzwa kwa bei nafuu kiasi kwamba kila mtu ataweza ku afford. Lakini hapo ukumbuke kwamba kuna walikuwepo watu wanene wanajikitakita, wanajizungusha zungusha katika kufanya maamuzi. Ndio maana nikakwambia kwamba akili yako ambavyo unaigonganisha kwamba nifanye, nifanye, nisifanye, nifanye, nifanye, nisifanye, hapo hapo Mungu huenda anakutumia wewe kukamilisha unabii wa profeti fulani au unabii wa nabii fulani somewhere else. So maamuzi yako ni yana umuhimu zaidi. Kitu unachokiamua Mungu ndio anatumia kama njia ya nabii fulani kukamilisha unabii wake. Okay, tuendelee katika season inayofuata.